Unajua kuanzia Simba imeumbwa hatujawahi kupata msemaji bora kama Haji Sunday Manara. Wallahi niko hapa Manara, tunakumisi sana wana Simba. Unajua Manara kwenye hatua za mashindano labda ligi au kimataifa, Manara alikuwa anapoteza muda mkubwa sana kuongea na kuhamasisha wachezaji wakafanye vizuri kuliko mashabiki kujaza uwanja. Yaani Manara pale Simba alikuwa sio mfanyabiashara yani. Yaani yuko zake bize kuhamasisha wachezaji, kuongea na timu, kuongea na mabeki na magolikipa wakapambane, sio kuongea na mashabiki. Yaani ndio maana Manara hukuwahi kumuona hata siku moja anatembea mtaani na kispika anafanya hamasa, hukuwahi kumuona. Alikuwa anaita place labda Serena Hoteli, Hyatt Regency na uwanja unajaa. Kwa sababu gani? Alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kuhamasisha wachezaji kuliko mashabiki. Na ndio maana kipindi Manara ni msemaji, Simba ilikuwa ina mafanikio. Yaani Simba tulifanikiwa sana kwa sababu Manara alikuwa anajua anachokifanya. Lakini kuanzia Manara kaondoka, yani Simba imekuwa ina majungu. Majungu. Yaani jana nimeangalia place nzima umbea umbea. Yaani place ya jana ulikuwa umbea mtupu, watu wako bize kuisema Yanga. Yaani utasema Yanga ni Almasri yani. Yaani I say. Yaani timu imekuwa matumbi, imekuwa